Baba Mungu, nakushukuru. Ni Jumapili nyingine ambayo umeitupa kwa ajili ya kuweza kukusikia wewe ukinena nasi, lakini pia ukiweza kutufunulia yale ambayo umekusudia. Baba yangu, leo tena umenipa nafasi ya upendeleo. Mimi niliye mdogo sana, umenipa nafasi ya kuweza kusimama na kulihutubia taifa la Tanzania kupitia kizazi hiki ambacho umetupa, lakini pamoja na mitandao hii ambayo umetupa. Nami kwa unyenyekevu mkubwa sana nanyenyekea kwako nikiomba uwezesho kutoka kwako, ukaweke maneno yenye ladha isiyo ya kawaida kinywani mwangu, nikaitoe ile speech ambayo Mungu umenipa kama ilivyo, na nikaeleze uzuri wako kwa watoto wako, na niwaeleze yale ambayo unataka wao wafanye, lakini pia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na yale yote ambayo tayari yamekwisha kuandaliwa kutokea kwenye ulimwengu wa roho. Yapo ambayo ni mazuri ya kufurahisha, lakini yapo ambayo ya kusikitisha na kuumiza. Baba, kwa kuwa sisi ni watoto wako na wewe umetupa nchi hii, yote tunayaacha mikononi mwako. Tunachokiomba ni amani kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunachokiomba ni furaha kwenye nchi ya Tanzania. Ulinzi wako ukayatamie nchi yetu, na hatimaye tukauone mkono wako wenye nguvu ukitutetea. Tunafahamu wiki iliyopita wapo wenzetu ambao wamepoteza maisha na wengine wamejeruhiwa kwa ajili ya tukio lile ambalo limetokea Dar es Salaam. Bado mioyo yetu haijapata utulivu, bado tuna maswali mengi. Wakati mwingine tunajiuliza kwa nini Mungu umeruhusu haya yatokee, hali ya kuwa wapo watu ambao wanakucha wewe mule, lakini pia wapo watu ambao wanatoa sadaka zao, wapo watu ambao wanaomba usiku na mchana kuepusha majanga haya kutokea katika taifa. Lakini nikakumbuka jambo moja kwamba hata Sodoma na Gomora wewe ndiye uliyeiumba, na si wote ambao walikuwa waovu, lakini wakati wa kuiteketeza huko hesabu, Bwana, wapo wachache tu waliopata upendeleo wa kutoka, lakini wengine wote waliteketea mule. Na wewe ulikonifundisha jambo kwamba unajali vile mtu anakuja duniani, lakini haujali vile mtu anaondoka, kwa sababu kama mtu akishindwa kulitimiza kusudi ambalo Mungu amemwitia, basi kuna namna unaona hana sababu ya kuweza kuwepo. Hii inatufundisha kwamba uwepo wetu hapa duniani na uhai huu tulio nao ni kwa sababu bado umetupa nafasi ya kuweza kufanya kile ambacho umetuitia duniani. Kuna watu ambao pengine bado hawajajua nini ambacho umewaitia kufanya. Ni maombi yangu mbele zako Bwana kwamba ukutane nao na wao wajue kile ambacho Mungu umewaitia kufanya. Asiwepo hata mmoja wa kupoteza muda, na asiwepo hata mmoja wa kusema sikujua kama nimeitiwa hiki. Hivyo Bwana, ukaonekane na ukafanye kwetu zaidi ya vile tuombavyo, ili kusudi wakati mwingine tukakufae, tuyafanye yaliyo mapenzi ya kwako. Lakini zaidi ya yote, nikiwa madhabahuni sahihi, najiungamanisha na wingi wa malaika na wingi wa viumbe vya rohoni walioko hapa pamoja nasi, na wale wote ambao wameachiliwa kwa ajili ya kusimamia ibada zote duniani. Na sisi tunajua kwamba wapo hapa kwa ajili ya kuhakikisha wanatusimamia kuchukua ripoti ya kila ambacho kinaenda kufundisha. Lakini kwa sababu Roho wako Mtakatifu yuko ndani yangu, najua nitasema kila ambacho Mungu amenipa, wala sitaongeza ambacho hakikupi wewe heshima. Na kwa msaada wa Roho Mtakatifu naamini hivyo. Mahali ambapo Bwana tumekutenda dhambi, tumekukosea, tukaenda kinyume na mapenzi yako kwa maneno yetu na kwa namna yoyote ile, Baba, naomba rehema na toba, ukaturehemu na kutusamehe. Rehemu nchi yetu pamoja na viongozi wote wa serikalini, viongozi wote wa kisiasa, viongozi watendaji wote, Bwana, ambao Mungu wako kwenye nyadhifa mbalimbali, warehemu kabisa kabisa. Kwa damu yako mwanao Yesu Kristo tunaifunika nchi yetu dhidi ya majanga, kuiepusha na kila uovu ambao Ibilisi ameukusudia. Baba, ninaamini kabisa kuna nguvu kubwa ya ajabu ambayo utaiachilia, nayo itaweza kuponya wengi ambao Ibilisi amekusudia wasiuone mwaka ujao. Kwa neema yako atapona na wataweza kuona mwaka ujao. Yeyote ambaye Bwana anapata nafasi ya kusikia sauti hii kutokea duniani kote, Mungu wangu kamtunze na kumsaidia akawe miongoni mwa wale ambao watashuhudia ukuu wako mwaka 2025, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.